Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Na kama unaiwatch na unaiwatch late jo, jua tumeishoot tu leo na tukakuachilia tu leo.
Hmm.
Ni juu ya nini jo? Ni juu Saturday kuna vile the government of Kenya iliamua tukikuwa na stima haitakuwa ni kitu cha maana.
Mm.
Unajua wakaamua acha tukae kwa giza. Alafu unajua wengine wetu tuko na wapenzi, so giza si shida.
Yeah.
Lakini wengine wetu hatuna wapenzi.
Hatuna wapenzi you guy. Giza ni problema.
Yeah.
Yeah.
Giza ni problema.
The nights become long.
They become long you guy.
Because you always stay online.
Mm.
Siezi, alafu tenzi yangu ilikuwa inazima. Unajua stima ilikuwa imepotea for long jo. Nilikuwa online for long, stima ikapotea.
Yeah.
So nilitokea nje tu kama other single dudes you guy.
Yeah.
Mm.
Nilipatana na raiyaa mob single nje you guy.
Mm.
Tunatembea tu you guy.
Mm.
Yeah, 'cause unajua imefika saizi, imefika level mi nilishtuka mpaka saizi na charge tu vitu you get.
Mm.
Na charge tu, nimekaa tu, kwa nini bado sija charge?
Yeah.
Okay. That cannot be charged. Unajua hivyo? Like gava imetufundisha.
Mm.
Yeah. Worst things can happen.
Kiti yote inaweza store power.
Yeah.
Eh, mm.
Hey, gava jo ilitupitishia ka kitu jo.
Mm. Pia
Alafu unajua nini, content creators of course wali lose do.
Yeah.
Unajua ndio kitu gava imezei. Kuna raiyaa mob waga zina create content haziku create.
mm.
Si wenyewe tunaendaga Friday live, hatukuweza kuishia live ile tunafanyaga. Saa tu hatuku post any show.
Mm.
So yeah, ilikuwa ni hivyo jo.
It wasn't a lit weekend, you guys.
Yeah, it was a dark one.
Mm. It was a dark one. Hata raiyaa mob hazijatembea jo.
That was yeah.
Alafu najua for the married dudes, kuna zile dudes zenye zijazoea kukaa kwa keja.
Yeah.
Sasa hapo ndio unashangaa, sasa story na mama huwaga gani?
Yeah.
Kwa unajua pale lazima kwa keja lazima u content creator.
Lazima come up na content.
Lazima ukame up na kitu.
So you and your wife can have a podcast.
Eh. Eh.
Something to talk about.
Something to talk about.
Yeah, hiyo ni shida jo. But so kabla to check mental state ya hii raia isiyo ya kawaida, wacha tukukumbushe the new football season is here na unaweza watch all Premier League games for 3,500 shillings only. So get the new GoTV package inaitwa GoTV Super Plus, na with that utapata all Premier League action live on GoTV. Na hii package imekuwa available from the 1st of August. So for 3,500 shillings only unapata all Premier League action on GoTV. Na tukibonga juu hiyo, so of course hizi raha zinajua hii weekend vile iliendea sisi watu wa Arsenal.
Mm.
Imefika tu pahali sasa mnashindwa sasa tufanye nini?
You get hata nilikuwa na kubeg to watch game na wewe.
You guys wala tunaikiss jo.
Alikuwa na watch Arsenal kaa ngwati hicho. Alikuwa like, what are you doing? Tuambie score.
Guy, leave me alone yani. Alafu nini? Rapture.
Yeah.
Unaona hii season kituendeaje? Cause me I'm worried.
Naona tukibeba you guy, naona tukibeba.
Yeah.
Naona tukibeba you guy.
Kichwa yako iko poa hiyo.
Unajua tumeanza tukiwa on top season kadhaa tukinyang'anywa ikiisha.
Rapture anataka utoe
Eh?
Mnabeba nini?
hiyo kofia uiadjust.
Eh? Eh.
Gaira ina.
Tutakuwa tu na wewe hapo hivi.
Mm.
Tukianza namba 2 mimi naona tunaweza beba.
Mm.
Hiyo namba 1 ni swala.
Okay.
Hatuko namba 2 saa hizi.
Namba 1 jo. Eh?
Okay.
Eh.
Tuko huko chini, tuko namba 5 saa hizi.
Okay.
Eh.
Actually naona mkibeba mafans ujinga.
Eh.
Mi nini?
Naona hizi raya.
Mi saa hizi ukiniuliza, cheki, ukiniuliza last season ilikuwa ni fluke.
Eh. Yeah.
Na ukiniuliza kitu ingine, sioni Arteta saa hizi tuko 2023, sioni Arteta akiwa Arsenal 2026.
Mm.
Because his fraudness is going to be exposed.
Mm.
Either hii season ama next season. Hakuna vile unaweza nunua Kai Havertz 70 million na uniambie wewe ni coach. Ile raya iko kwa uwanja unashindwa unafanya nini jo?
Mm.
Ulicheki kuna time
Akaja ingiana you guy.
Ikapass.
ilipasiwa ball ikapiga nje. Inachoma. As soon as ilitoka Fabio Vieira kamtoi kameisha, kakaingia kaka change game.
Eh.
But hii raya ni kama nani anaitwa Arteta, somehow yuko in love na this dude, I don't know, but
Mm.
You guy ni pro ni vile akaja ingiana. Na trust Arteta jo.
z mi Arteta sim trust.
Nam trust.
Mm.
So
Nam trust.
Pia mi namtrust.
yeah. Lakini unajua kitu moja?
And
Ila ni sababu hapo alikuwa Chelsea nini?
Yeah.
yeah, mi na trust that.
Si ni juu wali McDonald,
Oh, walimekaka 70 million.
Yeah. Mm.
But mi kile tu naweza sema jo, at least ni poa kaa game ikikuendea vibaya, machozi yako yasionwe na mtu yoyote ila tu bibi yako ama watoto wako.
Mm. Mm.
So make sure umeget your GoTV Super Plus. Ni vile tumekwambia ni 3500 shillings only. GoTV tumewasikiza. Alafu saa you get mental health yako, cause najua mental health yako iko affected cause tulishia ilikuwa ni Wednesday.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Wednesday nimeenda na hizi raya
Bueno. Mm.
Mm.
kwa the Tap Magazine launch.
Mm.
Tukiingia tu hivi tukapatiwa soft drink ya kujikaribisha. Mi nishaanza kupicture the soft life, so niko na have like little sips.
Yeah. Mm.
You guy niliwaangalia na shindo, kwani hawakupatiwa? Karibu niende kwa waiter, hawa watu hawakupatiwa drink.
Eh. Eh.
You guy kaliendaje?
Eh?
You guys, you all know bana. We, Rapture ni kam kwako.
Mm.
I'm off. Nikiingia hapo nipatie maji ya kunywa. Si ni gap moja tu chacha.
Mm.
Yeah, nilikaribishwa nikaona okay, you guy amejua. It's been a long day bana. Eh, you guy nilikachapa flash. Kwa sijui ni majani zilikuwa hapo ndani, kwa nikazitoa nakumbuka nikaziweka kando ya glass jo.
Mamogoka.
Eh, iko asha hizi nizo zifanya watu wakunywe hii juice pole pole.
Ati ile sasa mogoka.
Ni mamogoka you guy jo. Nilikachapa. Eh. Niliangalia nione kama kuna mtu atarudia, nikaona hakuna raia inarudia. So nikakata tu glass. Nikaona raia inarudia. You guy ningerudi niseme nipatie glass ingine
Eh.
Si
hapo.
Mm.
unatoka tu nje,
Eh?
Mm.
unafaa tu nini kutoa kitu kama ni shati hivi,
Mm.
Mm.
nini hoodie, unatoa hoodie unapatiana, unatoka nje alafu unarudi.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Ah, zizi kulikuwa na dem fulani hapo alikuwa mpoa.
Mm.
Kwa nimemgotea nikaona haina haja nichome.
Mm.
Yeah.
Jumi nikipatana na Rapture, Rapture na notice ilikuwa ni salamu.
Aliona hii raia inarudia. Mm. Mm.
Alafu akaishia pale kwa balcony mwisho akasolo.
Yeah.
Kumbe ilikuwa ni place na masaka hiyo drink.
Mm.
Yeah.
Jumi nikipata na yeye both our glasses were empty.
Eh.
Mimi sasa nilikuwa nashindwa nitaiweka wapi glass hicho.
Eh.
Eh.
No.
Kurudi sina napata mlikuwa na nani na James Smart.
Nilieka hapo kwa balcony. Mm. Mm.
Yeah.
Yaani mna sip tu.
Mm.
Yes, just sip, like, unajua.
Nikajua aya. Kumbe hizi ni za conversation tu.
Yeah, that's for our conversation. Like, oh, so how have you been?
Mm.
Okay. Yeah. Unaongea for like 2 minutes. Unakumbuka, oh, I still have a drink.
Ai.
Yeah. Higa ira yes go to.
Eh, ami nilipiga haraka haraka lakini hawakuniwekea kama vuli. Unajua kuna kale ka umbrella you guy.
Mm.
Yeah.
Kaneka kwa hiyo drink. Next time ekeni ka umbrella. Mm.
Unafikiria umbrella wa gani ni you guy?
Sini ya kufanya hiyo nini sikuwe moto you guy. Mm, ya kuzuia jua isichome.
Oh,
Eh.
Mm.
okay. Niko na okay. You guy una have tu kisikiza Rihanna.
Alafu mm.
Eh, you guy unatoaga umbrella kwanza unapiga and then unarudisha umbrella.
Si nakwambia ukisikiza Rihanna, under my umbrella.
Eh? Eh?
Yeah.
Eh, ilikuwa fiti, ilikuwa fiti.
So you guy.
Mm, ilikuwa fiti.
So mental health imekuwaje you guy?
Mm. Nimekuwa poa you guy. Nimekuwa ka date juzi you guy for a long time. Meenda kwa bar you guy nika relax. Eh.
Oh, okay.
Na Empress hapo. Eh, nikambaia pombe yenye unapewa wine glass you guy. Mm.
Yeah, oh, okay.
Mm.
Unajua kuna madem nikienda nao date, nawabayanga tu tei yenye anaekewa tu kwa glass you guy. Na kuna wengine unawabaia yenye anaekewa kwa wine glass.
Okay.
Mm.
So
Okay.
Inalingana you guy. Mm?
ume upgrade, eh?
Yaani nime upgrade kiasi.
Sijui ni sangria ama ni sangria ama sijui ni.
Okay. Cause
I hope ni wine jo, si makali.
Of course ni wine, ni white wine. Acha niseme ni white wine, si red.
Okay.
Afu you guy unajua reason nafanya na kuuliza ni nilikuwa hapa John kasikia hii raha yake na kukosea heshima.
Mm. Mm. Eh.
Cause unaona vile umevaa unasikia baridi.
Eh. Eh.
Hii raha isha kutolea vile unafaa kuavoid nduthi because of people at your age.
Imenitolea za ovyo mbaya you guy. Eh, ati ndapata arthritis. Eh, unajua magoti jo zimekaa hivi. So hiyo upepo inapiga magoti you guy. Unajua nduthi huwezi mwambia unapigwa na upepo.
Yeah.
Mm.
Eh, haita make sense. So inabidi tu
Naitangwa ubabaridi. Eh. Mm.
eh, lakini muwaga naeka kichwa nyuma ya hiyo raya.
Mm.
Mm. Lips waga ziko kwa kisogo ya hiyo raya. Kuavoid hiyo upepo you guy.
Mm.
Yeah.
Waga na breathe ya hapa hivi. Ikijaribu kudu hivi niko tu nayo.
Inashinda ni gani hizi?
Eh, mu jaribu kuavoid hiyo upepo isinipige sana.
Yeah.
Mm.
Mm.
So uko nasema pia ma3 ni serious. So ati hauwezi just cause nduthi ni serious haimaanishi ma3 ni better.
Matri Matri si better. Matri blanda yake ni kuna passengers hawalipagi fare, wanaitwa kunguni you guy.
Yeah.
Mm.
They are always waiting for you. Eh, ukiingia kwanza kama umepiga nguo pasi you guy.
Zinasemanga huyu ni mgeni.
Yeah.
Huyu ni mgeni.
Inapata nafasi.
You guy.
Yeah.
Kama umekaa pale karibu na donda, zinatoka backbench jo, you guy, chini ya viti.
They've seen a new one.
They've seen a new one. Lakini zikisia raya inatupa zishughulikagi. Zinajua kuna bed bugs kwa hii raya. Na hazitaki compare. Hazitaki compare.
I say kumbag.
Zinataka a new home, you guy. They're looking for a new home.
Yeah.
So matri si zote lakini kuna matri chafu.
Mm, mm, mm,
Lakini si matri zote.
mm,
But mujaribu kuavoid matri iko na hizi velvet. So unapata matri iko na nini material kai ni poa.
Oh.
mm,
Hii ya kushine.
Mm.
But ile velvet, you guy, ile ushika vumbi.
mm,
Hiyo ni more fire.
Zinajificha hapo ndani.
You guy, hiyo ni more fire.
Mm.
Hiyo ni more fire. Nje panda matri na madha fulani, si madha dem.
mm.
You guy alirauka. Shika javelin jo. Jina alikuwa amevaa mini akaona moja kwa mapaja. Jo aliamka. Unajua kwa dem ni worse because tuna expectigiwa kuwa wasafi all the time.
Eh, mm,
And then anaweza kuwa anaenda date and then ilimpandilia kutoka kwa matri, you guy.
mm.
So zile ameitisha lasagna jo uone. Kunguni jo inakaa hivi ushindwe, lasagna yangu imepotelea hivyo because I'm not taking her.
I'm not taking her home.
You guy. Unawambia tu live. Unawambia tu utafute.
Na ige upate ni wa kiraya ameshika tu. Yeah. So kazimejaa damu.
Haina afanyilia kwa meza you guys.
You're like iko nini?
Raya zimefika mahali penye watu wakai kwa viti.
Mm,
Matri mingi za Eastlando, mahali ka Far East Kayole. Unapata raya imesimama tu. Wameshika tu javelin. Ambo, mzee utakaa chini?
Yeah.
Hapana, hapana, niko sawa. Niko sawa. Wacha hao wakae chini.
mm.
Wako na dawa, wako na pesa ya dawa. Unashindwa, ai, niko na pesa ya dawa ya nini? Raya inauliza pesa ya dawa ya nini? Ambo utajua ukifika kwako wewe kalia kitu. Fika raya zimesimama. Hawataki kujua.
Hey, kunguni wagani serious sana. Yeah, okay, so he's a joy you guy, but ni vile usemaga that's why we are fighting for the soft life, you guy.
Mm,
Unajua? Yeah, ndio tubaki tumecheki kutaendaje. But kitoka hapo acha tubonge juu ya stories kadhaa zile zimehappen. So majuzi tukiisha hiyo launch ya TAP, tulienda tukibonga juu player anaitwa Benjamin Mendy, si ndio?
mm,
So Benjamin Mendy kuna vile alikuwa accused of that big crime, eh? Ile ya kutendea madem Kihibrania, si ndio?
mm,
Alafu akakuwa cleared. So saizi inasemekana iko innocent, but wasa wamekataa kubelieve is innocent. So unapata ile team ilimsign inaitwa Toulouse, kuna vile imeenda kule jo ako like z hatutaki umse atuchezee mafans wa hiyo team.
mm. We don't want to lose fans.
Yeah.
Mm,
So now, yeah, it comes back to dem akikuwa accused wrongly.
mm,
Unajua life yako uendaga tujo hivyo, hauwezi recover.
mm,
Hata ikiwa tu like, oh, it was just a joke, hakuna raiyaa waga zina kucancel.
mm,
Yeah? Sasa ikanikumbusha kuna hii story moja ile happenigi, sijui kama mlisikia. Kuna story kwa ina trend ati ile happenigi ya Drake. Ati kuna time Drake ameondoa dem fulani ka group kake fulani.
mm,
After kumuondoa, Drake alitoaga kondiko, alafu akaenda ati akamwaga chili sauce kwa kondiko.
mm, mm,
Dem ye kuona tu kondiko pale, after wamaliza si Drake akaenda shughuli zake, I think kushawa.
mm,
Dem ashaenda jo akachukua ile kondiko jo. Aka nini, alafu akaanza kujimwagia hizo vitu jo. Wacha jo chili sauce ingie kwa ile unajua ni honey pot. It's supposed to be sweet, never bitter.
mm. Uh-huh.
You guy, it's supposed to be sweet, never bitter. Aliamka alafu ile raiyaa ikaenda ikamuuliza ni nini jo. Alafu ati alitry kusue Drake.
Mm,
Ilikuwa ati Drake sijui ame nini.
mm,
So we Ian, are you ever worried of that? Like dem anaweza zile during siku zako za uhuni, kuonaogopa dem anaweza amua anataka nini watoto wako that badly?
mm. I see you guy. Z, Z. Kwanza hao ndio walikuwa na kuonjo. Mm. Hao ndio walikuwa na ukiingia pale unajua siko safe.
Unaambua mapema.
Unapewa mawaidha jo, ni kama unaingia kwa building ya gava jo. Ni ilani sijui nini.
Yeah. Hakuna kumwaga hapa.
Hakuna jo. Kwanza hata kondiko ni lazima.
Unajua?
Na hata anakacheck, na hata ukimaliza anachek.
Yeah.
Eh.
Oh, okay.
Mm.
Cool.
Karibu hata akasqueeze aone kama kuna kitu ina drip.
Mm.
Ayo guy walikuwa tu sana. Hata akisahau anakufollow na text anakuambia, "Oh, nini? Nilimeza ile kitu so tuko sawa."
Mm.
Eh. You get a follow up text yani.
Okay, kona make sure.
You next time ukienda uko prepared na zile vitu stakabadhi anafaa kuwa nazo. You know, no one wanted my
Oh, okay.
Mm.
kids. You they are not kidding around.
Na kitu fani sasa ni kuna raiyaa isiyo ya kawaida you guy.
Eh.
Saizi vile wewe ni mhuni, nafikiria kuna dem anaweza mkishamaliza anaweza chukua kondiko aende aanze kuikamua juu ya watoto wako.
Mm. Zi. Zi. Mi wananicheki tu you guy. The look of things kama baba ako hivi hatutaki watoto you guy.
Baba iko vipi?
Afadhali unajua hii anako at least. Mi navalishwa jo you guy. Ati usitoboe, wacha nikuvalishe. Namwambia madam, mbona nitoboe?
Eh?
Mbona ninunue alafu nitoboe? Ati no, I don't trust you. You guy unavalishwa you guy. Alafu unajua saa at my age ukivalishwa jo kana dose you guy. So foreplay lazima tena ianze. Kakidoze inatoka jo you guy. So foreplay na maintain, alafu tena unavalishwa.
Mm.
Ingine.
Hii pako inapotea kasi sijadu anything jo. Inafaa waongeze from 3 to around 7 you guy.
Lakini jesa ile ni ka house cleaner fulani kakikuta na huyu mzee ako na nguvu hizi zote.
Eh?
Za shida ni upate kapava tukako
Eh.
Eh.
hii haijatumika. Hajatupava tu wakati wingi.
Eh.
Eh?
Aje acheza ni.
Kuna brand moja sitaitaja lakini nafaa waongeze mafuta.
Yeah.
Unajua nimekuwa sasa since niko single nikisample hizo brand za Kondiko. Kuna brand moja haina mafuta you guy.
Sikia hiyo.
Mm.
Haina mafuta kabisa jo. Kondiko is dry you guy. Jo you guy.
16% VAT.
After a few seconds unasikia twak amepasuka jo you guy. Na unajua kakipasuka korea kaa mimi, you guy dem anaruka mpaka kwa kona. Nataki watoto jo na raya kaa mimi.
Yeah.
Mara kadhaa nimehave kuendea ingine kwa super.
Katikati ya mechi.
Si ndio jo you guy?
Si ujaze tu mingi tu chini ya kitanda you guy.
Eh.
Zi.
At that rate jaza
Kama
Nilikuwa na mingi lakini the same brand.
tu mingi.
Mm.
Na hiyo brand haileti shangwe.
Yeah.
Niliendea kwa super, siishi mbali na super.
Mm.
Niliendea tu kwa super tu kiraya.
Na we mwenyewe sasa tuseme umeishia kwa choo, mshashiriki ukaenda kwa choo alafu upate dem akisqueeze, unaweza feel aje?
Mm. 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 Mm.
Akitry ku get ball, unaweza feel aje?
Mm. You guy naweza jam mbaya sana.
Kwa nini?
Naweza jam juu nikipata dem anataka mtoi wangu lazima nijiulize maswali mingi sana you guy. Jaja kama wengi wamekataa, then huu mmoja hayuko sawa you guy. Hata sidhani kama raya kaa sisi watoi wetu waga wana survive kwa kondiko for long. Unajua kuna vile watoi wanaona tu, oh gosh, I have to die. So hata akisqueeze ata squeeze tu vitu zimededi. Raya eh?
See, wacha to go back to watoi.
Eh.
Watoi wanasema I have to die kwa nini?
Eh? Si shida jo you guy. Problems you guy.
Anaangalia through the corner wanaona.
Eh? The condom
You get kwanza
Yes, this is Kawangware.
eh.
This is Ungwaro.
you get the temperatures, Joe.
This is Mathare. This is Kariobangi.
You guy now through the condom anaona kwanza the condom is fake.
Yeah.
Anaona no.
I'm not going to make it.
I'm not going to make it you guy.
Hiyo ndio kwa sawa.
Haiwezi.
Eh? Niko nasema hata makelele zenye ziko kwa around kwa surrounding you guy. Eh. Hata hizo nini hazithrive.
Eh.
Eh.
Yeah.
Hata heat yenyewe. Unajua hizo vitu, si hizo vitu ni proteins in nature.
Mm.
Yeah, okay.
Mm.
Sijui. I think so.
Mm.
Ni enzymes or
Nishasikia watu wakisema.
Mm.
something.
Yeah.
Eh.
Mm.
Inapata ni jua imewaka you guy, kija ni mabati.
Mm.
Eh? Tia na squeeze.
Anya, kuna zile unaweza cheki, lakini madem atakagi poverty jo.
Mm. Ah.
Mm.
Kuzio ni kufight poverty. Dem ameamua.
Oh. Na anaweza pata ball ama huh?
Yeah, kuna zile like some chance ile anaweza pata ball.
Mm. Ah.
Unajua kuna ile unapataga nini?
Ama ni kujaribu tu. Mm?
Kuna nature waga interesting.
Mm.
Unapataga tu by chance.
Mm.
Tutakuwa na hizi zote zimededi, lakini kuna kale kamoja hata maybe the slowest akakwa kamededi.
Mm.
Kabaki kamefanya dem amekuwa na ball. Eventually join hapo ni raya fulani antirada. Hadeta haikuwa na expect he exist. Haikuwa fast enough. Unajua? The only reason ilifika ni juu he was the only one.
Eh.
Eh.
Iko antirada iko like, hey, budako ni Drake. Ati? Drake. Drake iko Canada. Raya ni antirada.
Eh, lakini pia naona hata pia madem, juu naona I'm not disrespecting madem wa ghetto, but you get a dem wa ghetto akienda hata Drake amwekee pilipili, you guy anaweka maji baridi huko ndani na kanaendelea.
Eh. Eh. Mm.
Yeah, kuna hiyo level you guy.
Eh?
Kuna hiyo level.
Ah, kuna nye anaweza amua mbaya mbaya, you guy. Drake anaweza.
Kuna wale wako desperate hiyo design.
Yeah.
You guys si wote, unajua sisi wote ile kitu tu ulisemaga. I don't know vile ulisemaga,
Mm.
Mm.
but nonga tukiwa na wewe ghetto back in the days sema si wote ni masex worker.
Yeah. Mm.
So si wote ni masex worker. Juu hata
Mm.
Mm.
mimi pia nipatane na dem mwingine ule amefika a certain level.
Mm.
Yeah.
Ile wealth iko hapo. Nisishike tu mimba yangu. Shika tu mimi.
Eh.
Guy unachezaga
Juu reverse juu.
Mm.
ati sikuagi religious.
Eh.
Eh.
Watoto ni baraka ya Mungu. Anaangalia poverty je.
Eh. Nakumbuka hata vile ule chali ya Rihanna vile alimpea ball.
Mm.
Yeah.
So nakumbuka vile watu walimcongratulate you guy. Eh, kuna raya zilikuwa zinaenda kumcongratulate you guy.
Yeah.
Congratulations. Hey, Rihanna, umekafunga.
Mm. Mm.
Yeah, yule
Mm.
Eh.
pale alikuwa kafunga je.
You guy unajua sasa huo mtu sio sasa mpata wa mtu wa pili, sijui mtu wa pili kama ni boy ama ni dem, but ule wa kwanza ni boy.
Yeah.
Mm.
Huwa pila la sijui kama ni boy ama ni dem.
Mm. Eh.
Yeah, but pale ni, lakini unajua pia Rihanna ni mjanja.
Eh. Mm.
Unajua jamaa rira ya.
Huh?
Mm.
Yeah.
Uh.
Hajaimarika ni boyfriend girlfriend.
Uh.
Unajua wanaishi pamoja. So unajua state as long as hakuna zile documents nyinyi si nini.
Mm.
Kuzile raya jo itakuwa an heir to the throne jo. Half of that wealth jo.
Mm.
Yeah. 50% ya Rihanna you guy unajua vile ni tamu.
Mm. A billion, ni ka billion.
50 cent ya Rihanna.
Ni ka billion.
Yeah.
Mm.
Mimi nikipata 50 cent ya Rihanna naendaga tu pale napiga tu on a random Tuesday hivi niko like, hello.
Mm. Mm.
Is that State House?
Mm.
I want to talk to Ruto.
Mm.
Mm.
He's President Ruto. No, to me he is Ruto.
Mm. Yes, just tell William to hurry up.
Tell William to hurry up. I'm not going. Guy na hang up. Yeah. Tukipata
Lakini ulize the fact that sahi ni father to the kids.
Eh, eh, eh.
yeah.
Hafai ku get like, I don't know, support.
Wakiachana anaweza pata inaitwa ni alimony, child support anaweza get.
Mm. Mm.
Ile hata akue zile at time ana hang na mtu, hang out na watoi wanaendelee kuishi ile standard ya nani, ya Rihanna.
Mm.
Nacheki.
Mm.
Mm.
Juu unaweza kuwa pale unaambia Rihanna, mi tarudisha watoi Githare juu.
Eh?
Ama utaintroduce to ghetto life.
Eh, haezi kubali.
Eh?
Yeah.
Wote hiyo wataona ghetto life.
Eh.
Uto turaya tumezaliwa ile unasikianga silver spoon.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Ira hii kisote itasota solo. Utacheki.
Azi, lakini sasa states,
Zi, si niona
Eh?
you guys, states hazisotagi jo.
Mm?
Raya.
Wazisota hizo raya? Mm.
Kuna raya fulani saizi I think inachotewa na nani? Halle Berry.
Mm.
Mm.
Kuna raya Halle Berry anachotea.
Mm.
Raya ingine uchoma jo ni raya ya Mary J. Blige.
Mm.
Mm.
Haga kila mwezi inapatiwaga kitu.
Wacha jo.
Yeah. You guys, states inakuwaga maisha mzuri jo.
Eh. Eh. Ah.
Mm.
States ukienda.
Eh.
Ushaanza kukatia dem supu.
Mm.
Ama yani si dem supu, dem dosi.
Mm.
Ko pale like feminism, yes, women and men are equal.
Mm. Mm.
Mm.
Equality equal. Yuko nipata kwa kitchen jo naosha vyombo mpaka niko naangalia kama iko clear. Niko zile za cause najua hapa ile alimony itatoka hapa.
Eh? Eh. Eh.
Eh.
Watoi
Eh.
Mm.
so hang out tuko like, oh, give us the black card.
Mm. Mm.
Mm.
Tunajipatia hiyo platinum card.
Mm.
Mm.
Tunaenda tu tuna swipe, tuna swipe. Ile siku tunaenda kotini, this is what the babies are used to. Yeah, inaleta watoi Afrika jo, tunaishi Runda na save do mingi jo.
Ah, eh. Ah.
Eh.
Oh, kwa hivyo si maboi peke yake. Mi nilifikiria ni maboi ndo wanapelekwa mbio, kumbe pia mademi, you guy.
Azi states, states.
Mm.
Mademu wanalipa hivyo.
Wewe ukiona kwa nini yake
Na si ifike Kenya you guy, mademu waanze kulipa. Ama Kenya hakuna hizo vako.
inafaa kuwa jo, you guy, inafaa kuwa.
Eh? Eh, juu mi naona kuna ma women rep wengi sana wanadai raya za kawaida. Mm. You guy umpelekana na women rep wa nai you guy. Umesema no, siwezi ishi umoja you aona. Wacheni mchezo.
Naambia yaona hata wewe unajua Nairobi. Unajua Nairobi vizuri sana. Ai, women rep kama haizi fika bei ya Kitisuru.
Rasa natolea yaona zile za Ian. Umoja hakuna umoja. There is too much individualism.
It's too much.
Everyone just needs for himself.
Yes.
Yeah.
Wakikwambia area ingine you guy kaa Ngara, waambia too much crime.
Mm.
Too much. You guy unakufa na Kitisuru.
Mm.
Yeah.
Mtu kama Waiguru hivi you guy.
Mm.
Unasema I just want the house. If I get the current house, we are just going to be alright, you guy.
Yeah. Because hautaki any neighborhood ile ukitembea uone someone behind you like, ama any neighborhood, unajua kuna neighborhood tu like ukiona someone running, you know they are jogging.
Mm. Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm.
Kwa place kama Karen, unajua hata saa 1 usiku someone is running.
Mm.
Utaangalia viatu uone, no, you know what, they are jogging, they are trying to lose weight. Lakini unajua hizi slums zetu mageto, watu ukiona watu wakikimbia nini mbaya? Inakuwa nini mbaya? Maisha ikukimbizia na unatoka mbio.
Ika hata ulizi jo. Tulikuwa na nani hapa alisema yeye aliona msana akimbia akaanza kutoka mbio pia yeye.
Unaenda.
Yeah.
And it teardrops.
Yeah, inakuwaga hivyo.
Eh. Yeah.
Unakimbia.
Unakimbia ukiona msee akimbia unakimbia tu.
Utajulia baadaye.
Wewe unajulia tu kwa mbele.
Kama ni nai unatoka teke.
Eh. Mm.
Yeah.
Na kama ni ocha unamkimbiza. Unajua ocha anaweza kuwa night runner you guy.
Mm.
Ukiona raia anakimbia hapo kwako nje kitu kaa 11, unamtoa teke you guy.
Mm.
Lakini unajua hii raya tunakwambia ina depend Nairobi gani. Okay. Kuna Nairobi, kuna watu wanaishi Nairobi. Unajua kuna wase wa Karen, Kitisuru, Runda. Ni wale zile raya wakaziko like, oh, I have so much, like I've put on so much weight, I need to run. But since I work till around 6, I can only run around the neighborhood at 7, even at 9 p.m. Unaona kwa movie.
Mm. Mm. Hata 5 5 5 a.m.
Yeah, 9 p.m. unaona ninja tu imetoka tu na viatu zake.
Mm.
Alafu inaanza kukimbia around the neighborhood. You know it's a safe neighborhood.
Yeah.
Lakini si nakwambia the same thing, you guy uko tu pahali unatembea Huruma, alafu una raia inakimbia, utakuwa hey! Either anakimbizwa ama ananikujia. Unajua itakuwa two things. So natural reaction itakuwa unafika kwa stairs, alafu zile makeja za kina Huruma zikuwa zile za 8th floor.
Mm.
Unaishi huko 8th floor. Hakuna lift. You guy need any tease. Every day ni tease.
You guy. And then kwa stairs hawekagi lights, you guy.
Yeah.
Hawekagi.
Si ndio?
Nakoga tu ni total darkness, you guy.
Mm.
Wamadha vunjika vunjika ankle. Wamadha utembea tembea kwa hizo ma stairs mchana. Base ya Huruma inakwaga wewe jilipie stima kwako.
Yeah.
Ukitoka nje ya nyumba kama hakuna light, you guy, pambana na
Mm.
Yeah.
darkness ya corridor.
Yeah. Jipange jo vile unajipanga jo. But si wote tunataka kulive that soft life. Yeah, bana. Yeah, but nini, dudes are out here getting paid.
Yeah.
Do you know how beautiful that is? Like dem anakushughulikiaga tu
Mm. Mm.
Majuu iko lakini Kenya kuna dem ashailipa mtu kweli?
kila mwezi.
Kenya sidhani.
I doubt.
Sidhani.
Amadem takaga equality till mwachane na yeye jo.
Huh?
Mkiachana na yeye hakunaga equality hapo.
Oh. Ikifika Kenya you guy itasaidia raya mob sana because unajua Kenya kuna raya mob sana zinategemea madem. Raya tu mingi tu madem, you know. Raya tu ina date. Na hata raya za kawaida. Nasikia mimi nataka dem ako na do. Mimi dem amesota iezi na raya iko tu mtaa.
Yeah. Lakini mi nishaambiaga hata Ian.
Raya.
Nakumbuka Ian kuna besi yetu fulani kwa na date dem fulani alikuwa na do.
Mm.
Kanikisema mi ningempeleka kotini jo. Kule raya alikuwa na hapo ako na watoi kadhaa na yeye.
Mm. Yeah.
Mi nampeleka kotini.
Yeah.
Niko like, yeah.
Oh, unachoma hivyo? Unachoma tu.
Niko like, alafu tumtoi guy tumtoi tulikuwa tu pointi.
You guy unaenda kudai.
Wewe utaishi na tumtoi pointi ghetto.
Zi.
Niko tu, Yohana, unaona watoto ni wazungu. Nimetoa hizo za ovyo.
Yeah,
Watoto ni wazungu, sasa niishi na wazungu. Wazungu wataibiwa.
You guy unasema hata kuna racism you guy.
Yeah.
Yeah. They're being subjected.
Mi siwezi nini. Someone has to take this thing to court at some point.
Mm. Mm.
Lazima kuna raya moja itaenda kotini. Yeah, you guys enda pale jo na Ahmed Nasir jo, you get.
Oh.
Mm.
Oh, Ahmed anaweza nidharau, lakini niko like, you're getting paid.
Eh. Eh. Eh.
Ahmed ananiuliza who's going to pay?
Eh.
Ha.
Eh.
Nimesema.
Kenya inaweza kuwa interesting because unapata kuna families mob zenye wife ni mdosi, hazi ni mdosi, alafu watoi ni wadudi ya kawaida.
Yeah. Yeah.
Mm.
Kuna dudi li. So hiyo dudi kama kupeleka wife kotini na ako in marriage, seme watoto ni wangu yaona, mnisaidie vile mnaona.
Na ako in marriage, you guy. Wife, unajua mawife wa Kenya vile waga wanacheza flat.
Yeah.
Mwadosi wadosi. So katanuka, lakini the first guy kupeleka dem kotini atafungua milango zingine hatujawahi ona.
Yeah, atatufungulia milango jo.
Lakini the same way pia majuu kuna wanakuangana za ovyo sana. The same way dudes are being paid, they also paying for umanga ingine, naweza ita umanga.
Yeah.
I don't know kama history ya Steve Harvey ni true.
Azi, hiyo ni story fake, ni story
Oh, ni
Ni fake, eh?
fake.
fake.
Yeah.
Oh.
But States inakuwaga hivyo.
Be.
Sikuna huyu comedian anaitwa Michael Che alisema ati when you get married in States, unaambiaga dem, "I bet you half my property that mi na wewe tutaiko sana." Unajua hiyo, "I bet half of my property." Cause inakuwaga ni hivyo, you get.
Yeah.
Ukisema tu "I do," ni hivyo, half ni yake. You guy, haijalishi kwa ulipata hii half kabla yeye. Unajua hivyo? Hiyo ndio shida.
Wau backdate.
Kila kitu uko nayo up to your level. So mkishaachana sawa, lakini up to your level. Kesi nani anaitwa wife wa Jeff Bezos, ni vile tu alikuwa mzuri, hakuchukua half, but alitoka wife wa Jeff Bezos kaskorong alipatiwa mabilioni kadhaa, akaenda kukatiwa jo na kamode jo. Au I think asha dampa kamode. Utadampiwaje na wife wa nani?
Oh, Bezos.
Wife wa Bezos, you guy.
Ah, hizi ni dope. Anaweza fanya everything.
Wajua ni wife naweza kuwa na mtu zingine za ovyo, nimekaa tu na yeye niko like, so have you seen an oncologist?
Everything.
Have you seen inakuwa ni proctologist ule wa kuangalia rasa huyo nani? Proctologist ule. You guy utanipata pale kama unaonga kale ka news presenter nilikuwa nakwambia kalikuwa na lamba rasa jo, you guy. Pale pale jo mimi niko na wife wa Bezos. Ian. Cheza sirudi kwa shida.
You guy unamwembezo to the fullest, you guy.
Ay, ay, ay. Eh.
Yeah.
Ah. Ah.
You guy will embezzle those ones, anacheza sirudi shida. Wewe unaweza kuwa na wife wa Bezos alafu rudi shida.
Zii, you guy, mpaka nafanya ile the ultimate, ile nilisema siwezi fanya. Ile ya toes, you guy. Ile niliuliza kama naweza nyonya toes, nikasema zi. Mademole nimekatia wengi utembea mguu, so ni blunder. Huyo nanyonya tu vidole, you guy.
Hata mkitoka hiking, si ndio?
Eh? Si ndio hata tukitoka hiking, you guy.
Yeah. You get umejaa soil kwa mdomo.
Eh.
Let me get that.
Yeah, you get pale shida utufikishe.
Let me get that.
Yeah, Rapcha, unajua fundi za jiteteaje? Ni ikiwa mtoto nilikuwa nakula mchanga.
Au kuwa mchanga.
Yeah. Yes.
Sijaiacha kuwa mchanga.
Yeah. You are what you eat.
Yeah.
You guy hapo nafanya everything. Hakuna kitu siwezi do.
Yeah.
Hakuna kitu siwezi do. Everything. Hata akiniambia ni kwenda kwa market mguu bila ndae, you guy.
Yeah, na stay fit.
Nimeka juala kwa mgongo, you guy.
Na stay fit. Afu yo, you get every day niko in the mood. So sijui kile naweza do, but naweza make sure pia niko na, unajua, naweza have a bad night. Naweza make sure jo nimeficha tu blue pills pahali. Because akisema "Let's go," nitamwambia, "Baby, let me just stretch a little bit of
Eh.
It's time to embezzle.
time."
You got
You guys, jo nina pale na kameza jo, nikirudi pale ni salute.
Eh?
Niko iko nene.
Eh, ai, ai. Ah, but mi nataka ikam.
Hey, alafu hii podcast naweza kuita haraka, you guys.
Eh?
Naweza kuwa tunanyi ni the weekend update, nikifika niko like, enyewe sasa unajua itabidi muendelee na hii story.
You got una take up nini jina ya Bezos, you guy.
Ah, yeah, hapo ni Bezos, hapo nachukua tu jina yake.
Ah, ifike Kenya, you guy.
Hapo unachukua Bezos, you guy. Just think.
Ifike Kenya, ifike Kenya. Tunangojea sana hiyo nini. Ndio pia si tumari mademu wako na do, you guy.
Yeah. But kuna raiyaa uangukia, unajua life waga interesting sana. Hata niko sure saizi kuna raya inaochiko nini loga imemari dem dosiko. Ziraeni watiaji jo. Naishi kwa si na nguvu za macho, naishi kwa nguvu za bibi.
Si ni kama ile raiyaa yangu jo. Ile ilienda kuitisha akao kani badala ya beef.
Yeah. Dem ni mdosi, eh?
Unajua ilisema akao. Hey, you guy.
Yeah. Cosmos.
Sahii nasikia buda huu dem ni mjama, ne? Budake alikuwaga kwa ni either governor fulani wa hiyo mtajo. Hii raiyaa 24/7 hata ishakuwa photographer na hata ikuwa inajua kuandika jina yake. Kuna dudes wangukia, you guy.
Go, saizi inajua kupiga photos, lakini sasa isha learn.
Yeah, you guy iko sawa, you guy.
Yeah, 'cause unajua pale unaendaga photography school hivi.
Hadi ina go live. Ina go live inauliza watu Kenya kuko aje.
You guy, ile ya kulala chini. Ai.
Yeah. Yeah, kana bidi jo. Yeah, kana bidi.
Picha akitaka nimpige picha. You guys, zile za beach.
Nalala kwa ocean jo you guy. Wacha jo waves nipeleke. Namchukua pale kwa sand you guy. Nimeweka haga kwa ocean, nimelala chini you guy.
Ukiwa unaenda. She's just disappearing.
Baby, is that okay? No, deeper into the ocean you guy.
Shida ni utasikia baby shark. Unajua, ukisikia baby shark una expect tuturu, tuturu, tuturu.
Tuturu.
Hakuna tuturu, tuturu. It's you're the baby and there's a shark behind you. Iga unacheza but unajua nini? Kuna story tumesahau kuja kubonga juu yake.
Mm. Mm.
Kuna hii beef inaendelea katikati ya Kenya na TZ.
Mhm.
Unajua, na hii beef ilianzishwa na raiyaa inaitwa Omolo aka Khaligraph, eh?
Mhm.
Alibaki amedea raiyaa za TZ, akaziambia iko nini.
Mm.
Najua mpatia 24 hours mbaki mmetokea na ngoma, mtuambie kile mnafikiria. So Mr. Ian, unaionaje jo hiyo beef jo?
Mm. Na mi naona ni marketing strategy ya Khaligraph. Juu Khaligraph si fala.
Yeah.
Yeah. Saa hii unapata muungano wa Tanzania, maartist wameungana kupatia nani kusikiza Khaligraph na rhyme pattern yake.
Yeah.
Juu saa hizi lazima wamreply, na wao kumreply lazima go through his catalog.
Yeah.
So Khaligraph atatoka bigger than he is. Saa hii, but saa hii is among the biggest rappers who are being talked about. Hadi Simba jo.
Yeah.
Do you know it hata hafai kudo anything hata
You got Diamond.
Nilicheck yaki.
without Khaligraph kureply. Diamond ashashikwa kwa hiyo nini, ilo wimbi.
Yeah.
Eh.
Kwanza unajua nini, hata kabla tubonge juu ya Diamond jo, acha tuambie hii raya jo. You guy unajua ule dem yako hani
Mm. Mm.
Zuchu.
Zuchu.
Zuchu. You guy kila alikosoa heshima na hii raya inaitwa Breeder.
Zi.
Yeah, jo.
Sikuona jo.
Breeder ilinitolea zile za ati, Zuchu kiwa area. Nini, anidungie kwa zuio hani wako hatoshi jo. You guy unafilaje?
Hiyo guy huyo Breeder ajaribu kutulia.
Considering wewe ndio hani wa Zuchu jo.
Mm.
Zuchu jo aga amenimaliza you guy.
Nilicheki jo kwa Instagram. Raya imeseti ngoma ya Zuchu inaitwa Raha.
Eh, meka nini?
You guy, hiyo raha waga imenimaliza mbaya.
Yeah.
Kupendwa raha you guy. Ukisikiza ukiwa kwa pillow jo na mtoto you guy.
Eh.
Alafu iko ni mtiete ile napumua you guy.
Mm.
Hata landlord agonge mlango masaa mangapi.
Yeah.
Mwambia wewe enda nyumba ni yetu. You guys, Zuchu waga amenimaliza mbaya.
Yeah.
Hiyo raia jaribu kutulia kabisa. Ako fiti, Zuchu ako fiti kabisa.
Mm.
Lakini sasa naona bado Diamond amemshikilia. Nisoma stories za Diamond juzi. Nasema Zuchu kula mali ya Simba, nikaona Wacha nicheze chini kwanza amalize kula mali ya Simba.
Ukiwa unajua we kitu moja ni bamba na ira ya ushoot to the moon yani.
Mm.
Na shoot kwa wife wa Bill Nass, una shoot kwa dem. You guys, we shoot tu hapa tu kama.
Upia nani anaitwa nani mwingine mwenye alikuwa amemarikana nani na Rick
You guy.
Sinandi.
Ross. Ah, pia Nandi.
Oh, Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto.
Eh, pia Nandi. Dude iko all over bana.
Azi unaona TZ mademu wao wote wako tu sawa.
Wewe kwa nini raiyaa za TZ zinatoka TZ zinakuja Kenya? Diamond alikuja kutafuta Tanasha Donna, alafu Alikiba alikuja kutafuta nani ule?
Hazijui you guy. You guy hazijui.
Alikuwa na demu wake hapa Kenya.
Mm.
Game demu wa Kenya ndio kila kitu jo.
Mm.
Tunawadharau tu juu tuko nao hapa.
Oh, tuache kuwadharau.
Demu wa TZ pale unajua mademu wako na hiyo Kiswahili. Anaweza amka jo siku moja chukua hakutolea tu za ovyo.
Mm.
Hilo si kende.
Eh.
You guy.
Kula ni nini? Ya alafu akurushia ile yangu.
Eh. Mm.
Msenge baridi ukala. Gani niliitwa msenge baridi na demu wa TZ.
Uliitwa msenge baridi.
Unaniambia nini? Yes.
Inamaanisha nini hiyo sasa, ama ni matusi ya kikwao you guy?
Iga inamaanisha tu msenge proper. You guys after niite hivyo. Karibu nichukue rainbow flag. You guys nione tu niko mimi ni msenge baridi.
Eh.
Nacheza nini?
Eh.
Yeah.
TZ wako fiti. Wacha niseme hiyo Kiswahili yao ndo wageme bamba. Alafu pia dem unajua anakuita mchumba you guy.
Mm.
Unajua ukiitwa mchumba you guy, unajua ni respect mbaya.
Yeah.
Yeah, because umeshikanishwa na chumba, yani you are paying rent. Hapa
Sikia hiyo.
Oh.
Kenya jo you guy. Hapa Kenya unaitwa tu bwana. And then akienda church bado anaita Yesu bwana. Sasa unashinda sasa ni nini?
Eh, azi mzee.
Mzee.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo mzee.
Eh.
Huyu ni mzee wangu. Unamcheki unashinda huyu sasa anasema.
Hiyo mzee waga interesting 'cause kuna siku moja nishaichekaga sana.
Eh.
Kuna ile time kuna uke ateka, si unajua uke ateka umadha waga hii area.
Eh. Eh.
Ashapata na wife huko chini, alafu iko like ati siende waambie mzee niko hapo karibu, niseme mimi si mzee. Shaita kutoa zile za mimi si mzee, mnanikosea heshima kwa nini? But sasa you guy nakwambia Odem wa TZ alifanya jo nikajua saizi kuna
Mm.
Mm.
LGBTQI
Mm.
Mm.
MB, you guy.
Mm. Mm.
Msenge baridi.
Mm.
Pia si tuka hapo je you guy tuna represent.
Ai, ai, ai.
But sasa wacha to go back to hii beef.
Mm.
You guy, hii beef unaionaje?
Mm. Ah, hiyo pia Mm.
Beef ya Kenya versus Tanzania.
Ah, nilicheki cheki kutoka Mr. Omolo aseme hiyo story. Sikujua kwanza kama ako na mziki, unajua, lakini nilijua kuna kitu anafanyia, maybe kuna collab ama kitu kama hiyo, lakini sikujua ako na mziki ya kudisa hizo raya.
Yeah.
So mi nilianza kupitia pitia mtandao vile alitoa hiyo ngoma, hiyo Bongo Flava.
Yeah.
Sasa hiyo unajua niko pale katika mitandao ya kijamii nasoma soma, unajua wa TZ wengi sana walireact kwa hiyo story, marapa na pia raya za kawaida.
Yeah.
So mi niko pale kwa mtandao nasoma soma na watu wa TZ wanasema huyu aleta nyama, huyu aleta nyama huyu, mbona huyu aleta nyama huyu?
Mm. Mm.
Sasa mi nilikuwa nafikiria ni Khaligraph ni mbigi. Kumbe wanasema beef jo yu.
Mm.
You guy, kumbe wanamaanisha beef.
Yeah.
Asituletee nyama huyu.
Eh.
And then hiyo raya hiyo raya inaitwaje?
Yeah.
Wakazi yenye Diamond alisema.
Eh.
Yeah.
Mm.
Raya zikaanza kuitaga. Wakazi mpe nyama.
Yeah.
Ina sound gay kimpango, nikashindwa Khaligraph atakubali kupewa nyama kwa Khaligraph.
Yeah. Alafu najua nini na kijaka
Eh?
Eh.
hiyo kitu ina make statement kama raya zinatrai kukutendea Kiibrania, sema gidwa nyama.
Mm. Mm.
Eh.
Mm. Kidogo jamani.
Gidwa nyamani wanataka kunitomba. You guys kanaweza kuendea hivyo.
Eh. Kalikuwa kananuka kunuka you guy.
Mm.
Kalikuwa kananuka. And then sasa unajua wako katika threads you guy.
Yeah.
So wanaita news you guy.
Mm.
Mm.
Threads.
Mm, yeah, threads.
Oh, oh, thread ni nyuzi.
Yeah.
Mm.
So vile like kulikuwa na threads juu ya Khaligraph, eh?
Ah.
Kulikuwa na thread mzima.
Uh.
Mm. Kulikuwa na thread hapo. So raya zina comment. Kule nyuzi nyama tu ndio imejaa kule nyuzi, nashindwa nini lakini wa Kenya mbona mwaleta nyama kwa nyuzi? You guy jo. Lakini amewachangamsha.
Yeah, wame.
Amewachangamsha. Unajua wa TZ wanakuga united kuliko sisi wa Kenya you guy.
Yeah.
So wakijam wanajam kiraya wakiwa wote.
Yeah. Si tuli hiyo division ili happen haraka.
Mm.
Ile like hatupendanagi.
Yeah.
Kenya inakuwaga tu tuko tumeshikiliwa tu yani kwa country hatunaga hiyo.
Hatunaga hiyo mapenzi, but wa TZ wote maakta, niliona kuna ma radio personality wana discaligraph, musicians, you know, watu wengi tu baka businessmen
Yeah.
Mm.
wako united mbaya against hiyo raya.
Yeah.
Mm. Juu hapa sahii bado kuna raya zimejamia nani Khaligraph.
Mm.
Mm. Ai, si.
Mm.
Jo saa sahii tunafaa kuwa the way nani Tanzanians are behind au wenye marappers.
Mm. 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 Mm.
Sahii tunafaa kuwa behind nani Khaligraph.
Eh. Eh.
Ayo ndio niyo kizungu yake.
Eh. Mm, eh.
Era za Kenya
Niyo kizungu yake hiyo.
Eh. Kimombo, wanasema kimombo.
Niyo kimambo yake hiyo.
Kwanza kuna mmoja alikuwa ameweka comment kwa nini ya Diamond. Kakosa pa kutrendi yule, kaleta kimombo huko.
Yeah.
You guy. Hiyo kilami nawatishia.
No.
Unajua Khaligraph aliingia na kilami ingine wako.
Yeah, kila mmoja inawatishia. Wakashindwa jo ni gani.
Wakashindwa ni aje jo.
But nini, of course pia wacha tukumbusha wasee tena, si ndio?
Mm.
The new football season is here na unaweza watch all Premier League games for 3500 shillings only.
Mm. Mm.
Na hii ni courtesy of Go TV, package yenyewe ikiwa inaitwa Go TV Super Plus. So with that tutapata all Premier League action live on Go TV. Na usisahau jo, hii weekend kuna Manchester United versus Arsenal, ama ni Arsenal versus Manchester United. Let me say it the right way. Arsenal ndio wako home. Mimi mwenyewe nitakuwa nyumbani tu nikiwatch game juu sababu naona
Mm. Mm.
Hiyo lazima tuwe you guy.
tukitendewa Kihibrania na Manchester United.
You guy, hiyo lazima. Tumetoka kwa draw, tumetoka kwa draw. Sasa tunakuja na and then niko sure Arteta amesikia.
You guys tuliwin, tukadraw.
Mm.
Next ni
Mm.
Mm.
wewe ndio umesema tumetoka kwa draw. Na nakwambia tuliwin tukaenda draw, so tunaenda
Ni win sasa. Tunaenda win you guy.
Nda loss.
Havertz hatacheza.
Yeah, sina imani. Huyu msee vile
Havertz hatacheza.
Naona the fact that nyie mja come back.
Mm.
Okay, mli come back, then it went to level.
it went, yeah.
Yeah. So if kama mnge come back alafu iishe hivyo 2-1,
Tushinde.
Mm.
mngekuwa na chance against Manu. But Manu saa hii unajua wame come back and they won from 2-0 down.
Yeah, from 2-0 down. Unajua come from 2-0 you get.
Oh. Oh.
So hata mkiwa bado 2-0 up against Manu, hamtakuwa na confidence. Juu mtakuwa mnajua hii game inaweza isha 2-2.
Confidence yako.
Mm.
Yeah.
Alafu unajua kuna ile bao moja lazima ingie, you guy, ya Rashford.
Lakini inafaa
So kabla game ianze patia Rashford one goal.
Lakini mi naona
Yoga, siku hizi ni standard.
Yeah.
Yura yoga lazima iscore.
lazima afunge Arsenal.
Yeah.
Lakini sasa unajua tuko na defense fit kuliko last time. Midfield iko poa. Mm.
Midfield gani you guy? Xhaka ametoka, tumeleta Kai Havertz.
Si Jorginho you guy na Partey.
Oh, nani anacheza mid? Kai.
Jorginho si yuko na Partey you guy.
Yeah, Sikai amenini hapo jo.
Mm. Mm.
Okay.
Mm.
Sikai ndio reason Partey anachezeshwa huko, tunachezesha Partey defense.
Sawa, you guy.
Si ni jua Kai, ndio Kai afit.
Mm. Mm. Mm.
Okay. Okay.
Oh.
Alafu Kai yuko hapo juu tunasema Kai.
Ni what time?
Mm.
What time?
Hata sijui time you guys. Yeah, lakini vile tuliambia wasee,
But mi naona tukiwin. Mm. No, mi naona tukiwin you guy. Mi naona tukiwin round hii.
Yeah, but
Mm. Mani ujo imetuzoea sana. Ai.
Lakini of course kitaka kucheck hiyo game sahau itakuwa kwa Go TV.
Yeah.
So make sure you get the Go TV Super Plus. Package yenyewe ni 3500 shillings only. Go TV tumewasikiza. So yeah. So you guy nini, we mwenyewe kama comedian haujaifikiria kuwa na nyama na Rapcha?
Mm.
Kunajua kuna ka Rapcha karapa jo.
Zizizi. Nakajua jo karapture jo you guy. Nilikaona mi sina nyama rapture. Mi niko tu sawa. Sina haja na nyama mimi. Mm.
Hajui umekuwa hii jina jo like 10 years before yeye.
Mm? You guy, unajua kuna watu wengi sana uniconfuse. Raya za TZ.
Mm.
Tupe kibao we, mbona ukanyamaza hivyo? Nashindwa hii raya inaniambia nini sasa?
Yeah.
You kama tupambao au nini?
Kwa Twitter you guy. Kuna raya
Si wapatie kibao jo you guy.
Apate kibao, bonge la bao.
Zi, you guy.
Yeah, wapatie kibao.
Eh?
Ila ya nini?
Eh?
Kwanza dem akislide kwa inbox kama hiyo ni mimi.
Eh.
Nikiwa huko mimi ni Rapcha, nikiwa hapa mimi ni scientist.
Eh. Eh. Inanipatiaga advantage. Inanipatiaga advantage sana kama pale kwa Irene Uwoya. Unajua huko amejua mimi ni rapture wa Kenya.
Mm.
Niko napenda sana. Ako, oh, rapture. You guy jo ilinimaliza Uwoya.
Yeah.
Irene akajua huyu ni rapture fake you guy. Hii nijibu tena jo.
Yeah.
Mm.
Alafu mnanibamba leo na zile words mnatumia za Kiswa.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Uwoya. Kwa Kijaka kuna kitu inaitwa kuuoyo.
Mm.
Kuuoyo ni kama unaweza kutoanisha kitu.
Mm.
Mm.
Lakini pia ukitandika demu unasema nilimuuoyo.
Mm.
So, yeah, so hii raya nataka kuuoyo.
Ulimtoanisha.
Mm.
Irene Uwoya.
Kuuoyo, Irene Uwoya.
Wote hakuna mwenye sijajaribu. Baka Nandi alikuwa amejibu comment, akajua mimi si ule rapture wa pale kwao.
Mm.
Akaona sasa mimi ni kama wannabe wa hiyo raya. Sasa ikabidi nicheze tu chini. Mm.
Ukamwambia Nandi nini?
Mm? Si alikuwa ameweka tu picha hapo. Mm. Comment, oh beautiful family. Si alikuwa ameweka akiwa na kadota hapo. Mm.
Sasa umekula moto. Niko sure si beautiful family kwa hii raya.
Unajua nilicomment kabla sijaona slide. Kulikuwa na slide zingine. Hizo zote za mwisho. Ni hiyo raya yenyewe inaitwa Billnass iko na mtoi hivi, niko oh God.
Billnass.
Nitoe hiyo comment ama ni aje?
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor.